Bibie, yaani leo ndo unanitafuta? Huo kweli ni urafiki? Yaani umepotea uonekane rafiki yangu. Ha, na una glow. Umependeza. Yawezekana kwako mambo mazuri. Si bure rafiki yangu. Yaani kuanzia tumeachana pale klabu siku ile, sijawahi kukutia tena machoni. Upo busy rafiki yangu, una nini? Rafiki yangu, mambo tu ya mjini haya. Ila kwa kuwa tumeonana leo, nitakwambia kila kitu rafiki yangu. Nina mengi ya kuongea na wewe. Yaani ninayo mengi sana. Kwa hiyo ndo maana leo nimekutafuta hapa. Tuongee vizuri. Mambo gani na wewe? Yaani unasema maisha ushapatia. Yaani ukiwa tu na hela, hautukumbukani kabisa marafiki. Ila ukiwa na shida, cha kwanza unanitafuta mimi. Nashindwa kuelewa kabisa urafiki wetu. Urafiki wetu ni wa mashaka rafiki yangu.
So hivyo mwaya, yani mambo mengi, yani ndo nataka sasa nikwambie. Bwana, unakumbuka ile siku ya klabu, ile siku usiku nikakutana na ule baba, unakumbuka? Nilivyoondoka na ule baba, unakumbuka?
We naye nisikumbuke kwa nini? Siku yenyewe naikumbuka, ila baba mwenyewe simjui, simkumbuki maana mambo mengi. Ila hiyo siku naikumbuka maana ndo mara yangu ya mwisho kuonana mimi na wewe.
Ndo hivyo mwaya, yani nilikuwa nimebanana, ila sasa hivi nipo huru kidogo. Yani yule baba nilivyoondoka naye pale, yule baba nakwambia, baba mshefa, baba ana hela. Baba mwenyewe shoka ielewa. Nakwambia baba yule kanipenda hatari, kaniganda kama ruba hivi, nakwambia nataka nioe. Ndo maana mimi nikaa sionekani kwenye mishemishe, maana nijua nitaharibu mambo rafiki yangu. Kwa hiyo ndo hivyo, niko busy na huyo mbaba sasa hivi. Mapenzi shata shata. Fanya kama unaona. Kama unavyojua tena mjini shoga yangu, mjini pagumu. Kwa hiyo inabidi tu na mimi nikubali nimgande huyo baba.
We rafiki yangu, usiniambie ndoa tunayo. Ha, yani unanishangaza na mengi. Ndio maana rafiki yangu siku hizi unang'aa, yani unang'aa, yani we umependeza. Kumbe unamiliki kitu. Hongera rafiki yangu, olewa. Mjini pagumu kama ulivyosema. Ila rafiki yangu inabidi kwanza unikutanishe na huyo shemeji nimuone. Nimuone kwanza nimstaminishe. Si unanijua tena mimi mambo yangu.
Muone kwanza unavyopenda hela. Yaani umesikia hapo kuna hela ndo maana. Wewe nakujua. Utamuona shemeji yako, ila sio nilichokuitia. Nina mengi ya kukwambia. Hivi huyo bwana ni mbaba, ana mabinti zake wakubwa tumelingana. Na wanaonekana wana nyodo hatari. Na nishakutana nao. Sasa sijui nitajipangaje kwenda kuishi nao mimi jamani.
We, hao mabinti wana nini? Mabinti kitu gani? Yaani mtu akuharibia ugali wako, umepata mahali kivulini kwa kupumzika, useme mabinti. Baba yao ndo kashakupenda, hao hawana budi kukupenda. Inabidi wakukubali wewe kama mama yao. Upo. Usiogope dudu wala mende shoga yangu. Pambania kombe lako mjini hapa. Unakumbuka tulipotoka rafiki yangu? Maisha ya kudanga. Wanaume wenyewe hawaeleweki. Leo tumepata mahali pa kupumzika tusipumzike. We.
Ndo maana nakuaminia shoga. Yaani wewe haunaga kazi mbovu rafiki yangu. Yaani hapa kitaeleweka tu. Hakuna kuogopa mtu. Pale ndo nishafika na mimi ndo mama yao. Watake wasitake.
Hayo ndo maneno nataka kuyasikia mimi. Ila rafiki yangu usinisahau, maana nakujua wewe. Hela zako zangu shoga yangu. Tumetoka mbali. Kwa hiyo tena ndo sio umeolewa tena. Oh, nimeolewa. Oh. Na mimi unikumbuke.
We, yani wewe. Wachi. Haya, nitakusahau tena rafiki yangu.